Mwenyekiti ameweka pendekezo na halmashauri kuu imeridhia kwa kauli moja ya kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio kwa mara ya kwanza ninamtangaza hapa, si mwingine ni Comrade Daniel Chongolo ambaye hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kama unavyofahamu kwenye chama chetu upishi wa viongozi ni kwenye chama na serikali. Kwa wapo wanatoka kwenye chama wanakwenda kwenye serikali, na wapo wanatoka kwenye serikali wanakuja kwenye chama. Tunamtakia kila laheri Comrade Chongolo, katibu mkuu mpya wa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa kwenye chama chetu kuna kanuni ya mtu mmoja kofia moja, na kwa msingi huo nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi lazima ipate mtu ambaye atakuwa na kofia moja. Na kama mnavyofahamu, mimi iliwapendeza wakuu wa chama nikapewa jukumu la kwenda kusukuma kazi ya Chama cha Mapinduzi na katika kamati kule ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niko kule. Hivyo basi leo mwenyekiti ameweka pendekezo na limeungwa mkono kwa kauli moja ya kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi atakuwa ni ndugu Shaka Hamdu Shaka. Ndugu Shaka Hamdu Shaka ana uzoefu mkubwa na wa muda mrefu wa utumishi ndani ya jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kama kaimu katibu mkuu, lakini pia kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwandamizi kwenye chama chetu na atakwenda kushika dhamana hiyo ya katibu wa NEC itikadi na uenezi, na ninamtakia kila laheri katika kazi hiyo mpya, na sote tutamsaidia kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakwenda vizuri kuliko jana. Nafasi nyingine ambayo nayo imefanyiwa kazi ni katibu wa uchumi na fedha. Katika eneo hili mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan ameweka pendekezo kwamba ndugu Frank George Hawasi aendelee na nafasi hiyo kwa kazi nzuri ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Kwa nafasi hiyo ndugu Frank George Hawasi comrade anaendelea kuwa katibu wa NEC uchumi na fedha. Kwa nafasi ya katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan amependekeza kwa halmashauri kuu ya taifa, na halmashauri kuu ya taifa imeunga mkono kwa kauli moja kwamba ndugu Ngemela Lubinga comrade anaendelea na nafasi hiyo ya katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa. Kwa nafasi ya katibu wa NEC organization, nafasi hiyo ambayo imeshikiliwa kwa miaka kadhaa iliyopita na Comrade Pereira Silima, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atampangia majukumu mengine ya kitaifa ndugu yetu Pereira Silima, na hivyo nafasi yake mwenyekiti amependekeza na kwa kauli mbiu halmashauri kuu imeunga mkono ya kwamba katibu wa NEC organization atakuwa ni Mama Maulidin Castico. Huyu anatoka pia katika utumishi wa serikali, amehudumu kule Zanzibar, amehudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mtu mwenye uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, amepata kuwa mwenezi kule Zanzibar. Huyu anakuja kushika nafasi ya katibu wa NEC organization, Mama Maulidin Castico. Nafasi ya naibu katibu mkuu bara, nafasi hii imekuwa inashikiliwa na Comrade Lodrick Mpogolo, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atampangia majukumu mengine ndugu Lodrick Mpogolo comrade, majukumu ya kitaifa, na hivyo basi nafasi yake inachukuliwa na Comrade Christina Mndeme ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Narudia tena, upishi wa viongozi kwenye chama chetu unatoka serikalini unaingia kwenye chama, unaenda kwenye chama unaingia serikalini. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na tunamtakia kila laheri Comrade Christina Mndeme, ndiye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amependekeza pia nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa sababu kwa desturi ya chama chetu uchaguzi ni mwaka kesho.
Uchaguzi huu ulikuwa kujaza tu nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama mnavyofahamu, makamu wa mwenyekiti Zanzibar Mzee Ali Mohamed Shein anaendelea na utumishi wake wa kiuongozi mpaka mwaka kesho, mwaka 2022. Hivyo basi mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza kwamba Comrade Abdalla Juma Sadala almaarufu Mabodi anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo. Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha. Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.